Jina naitwa Maria, ni mama wa nyumbani. Kwa muda mrefu nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nikawa nimesikia matangazo kuhusu kuna ofisi zipo Ubungo Plaza pale. Nikawa nimeenda hapo Ubungo Plaza wakanipatia dawa inaitwa Life. Kwa hii Life imenisaidia tangu mwaka jana nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, sasa nipo vizuri na bado naendelea kuitumia kwa sababu inanisaidia na vitu vingine ambavyo vinanisumbua.
Kwa jina naitwa Zee. Nimekuwa nikisumbuliwa na tatizo la shingo sababu ya kuendesha kwa muda mrefu, nilikuwa kidogo nahangaika, lakini nikapata taarifa kupitia kwa rafiki yangu ambaye alinielekeza Ubungo Plaza. Kwa hivyo nikafika pale nikawaelezea shida yangu na nikapata dawa hii ya Life. Dawa hii ni nzuri sana, imenisaidia sana katika tatizo langu hilo la shingo, na nikagundua kwamba inasaidia pia hata katika ukiwa umechoka. Kila ninapoitumia najisikia vizuri sana.
Kwa jina naitwa Lucy Matthew Shaye, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Mama yangu alikuwa na tatizo la mguu kufa ganzi. Ule mguu umemsumbua mama yangu takriban miaka 2. Tumehangaika naye mahospitali mbalimbali bila mafanikio yoyote. Ndipo nilipokutana na rafiki yangu alikuwa na tatizo la PID, akawa ameenda Ubungo Plaza, akawa amepewa dawa inayoitwa Life. Hiyo dawa ya Life ilimsaidia sana tatizo lake la PID mpaka akapona, na lilimsaidia matatizo yake mengine ambayo alikuwa anasumbuliwa na kiuno, lakini mpaka sasa hivi amepona ile tatizo la PID pamoja na kiuno. Ndipo rafiki yangu aliponielekeza nimpeleke mama yangu katika ofisi za Life ambazo zipo Ubungo Plaza opposite na Akiba Commercial Bank. Nilipomfikisha mamangu pale, walimpatia dawa ambayo inaitwa Life. Hii Life mamangu aliambiwa atumie hizi dawa kwamba zitamsaidia. Ndipo sisi tukashauriana na mamangu, nikamwambia mama tuchukue nusu dozi ya hii dawa ya Life. Mamangu alipochukua nusu dozi ya Life, alivyotumia ilianza kumpa matumaini. Mamangu alikuwa hawezi kutembea vizuri, alikuwa mguu wake ni unawaka moto, hata ukiufinya mguu wake usikiki. Lakini alipotumia hii dawa ya Life, mamangu alianza kuona matumaini, mguu ukaanza, akiufinya unaanza kusikika. Mamangu akasema hii dawa pia inazidi kumfanya mwili wake unakuwa na nguvu na anaweza kutembea. Ndipo tuliporudi katika ofisi zao za Life Ubungo Plaza opposite na Commercial Bank, wakatuongezea tena hizi dawa. Mamangu akawa amekamilisha dozi ya dawa 9. Mamangu alipotumia hizi dawa mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, mamangu anafanya shughuli zake za nyumbani vizuri, hasikii tena maumivu, na mpaka sasa hivi huwa anatumia kila mwezi boksi moja, kwa sababu tayari ile tatizo la mwanzo limeshaondoka. Na washauri ndugu, jamaa na marafiki watumie hii dawa ya Life. Hii dawa ya Life haitibu tatizo moja tu, bali inatibu matatizo mbalimbali. Na washauri mtumie Life, ni kiboko ya maradhi yanayokusumbua. Usikubali uteseke, tumia Life.
Kwa majina naitwa Lewis. Nimesumbuliwa sana na maumivu ya viungo pamoja na misuli. Baada ya kutumia dawa nyingine mbalimbali bila mafanikio, rafiki Yangu alinishauri nitumie dawa inaitwa Life. Yeye aliitumia hii dawa kwa ajili ya kutibu UTI sugu ambayo ilimtibu kwa mafanikio makubwa. Lakini kwa sababu hii dawa inatibu magonjwa mengine mbalimbali, alinishauri mimi pia nitumie. Nikafika ofisini Ubungo Plaza ground floor, nikapatiwa dozi ya paketi 9 za Life. Baada ya kumaliza hii dozi, sikupata tena maumivu ya misuli wala viungo, na hadi sasa naendelea kutumia hii dawa ya Life, angalau kila mwezi natumia paketi moja. Na kushauri na wewe unayenitazama utumie dawa ya Life, kwani ndiyo dawa ya huo ugonjwa